Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
CRDB Bank, ambapo kesho Young Africans anakutana na JKT Tanzania. Mechi ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya NBC Premier League pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Young Africans aliokota sare. Hivi sasa Young Africans wanaonekana wanafanya rotation kubwa sana kwenye kikosi chao, lakini bado wanapata matokeo. JKT imekuwa ngumu kuruhusu zaidi ya magoli mawili wakiwa wanacheza na timu tofauti tofauti. Mchezo huu pia wewe kwako unauonaje kiufundi?
Yaani to be honest, huwezi ukaichukua JKT ukaitia kwenye mizania ya Yanga. Yaani no matter wakamie, wafanyeje, wafanye mazoezi mchana na usiku, Yanga ni quality nyingine. Ila inabakia kuwa ni mechi yenye heshima kwa sababu ni mpira wa miguu, au wakati mwingine uwezi ukadetermine matokeo. It depends na tumeshashuhudia hizo vitu mara kadhaa yakitokea matokeo ambayo watu wengi hawakuyatarajia. Lakini si kwa ubora, kwa sababu ndio mpira wa miguu jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwa maana ya quality, kwa maana ya ubora wa mtu mmoja mmoja, ubora wa timu, Yanga ni far better bora kuliko JKT Tanzania. Kwa hiyo yakitokea matokeo ya tofauti itakuwa ni matokeo ya mpira kama ambavyo wakati mwingine yameweza kuanza kueni kutokea. Lakini leo tuanze kuzungumza eti bato si kwenye sehemu ya kiungo, si kwenye sehemu ya ulinzi, defense, huko itakuwa ni kudanganya mpira. JKT quality yao na Yanga ni vitu viwili tofauti. Ni mechi ambayo Yanga ana deserve kuweza kushinda kwa asilimia kubwa 99. Ikitokea tofauti mpira unakuwa umezungumza.
Maana yake hata Young Africans kuwakosa nyota wao kama kina Pacome Zouzoua sio shida kwako.
Yaani mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa Yanga kipango anapata matokeo za JKT kwa sababu Yanga ni cream, wamechukua cream. Mchezaji gani ambaye yuko JKT unaweza ukamkompea na Dennis Nkane, ukamkompea bwana mtu kama labda Mkude, ukamkompea pengine basi na Kibabage, Faridi Musa, wengi ni quality ya juu. Yaani wewe ukichezea Yanga maana yake wewe ni quality, ni cream ya ndani au imetoka nje. Kwa hiyo yoyote atakayecheza. Na sasa kama unashindwa huko Yanga, unashindwa kucheza na JKT, kucheza na timu gani? Vikindu Sports. Yaani wewe uko Yanga, una mechi ya JKT unashindwa kucheza. Sawa? Haiwezekani.
Tumezungumza hapo, lakini kwenye hizi mechi za CRDB Bank Federation kumekuwa na mtazamo tofauti sana. Ziko timu ambazo zikifanya rotation kwenye kikosi chao, mashabiki wanashika moyo namna ambavyo matokeo yao yanakuwa ya kubangaiza, lakini si kwa Young Africans ambayo imeonekana hata ikifanya rotation inashinda. Siri ya Yanga ni ubora ama kuna kingine?
Ni ubora, wana quality, lakini pia wamejaribu kutengeneza yani uniformity ya viwango vya wachezaji wao. Lakini pia wana mfumo ambao wanautumia. Yaani wakati mwingine kinacho drive matokeo kupatikana sio uwezo wa mtu mmoja mmoja, ni system ambayo kwenye timu imetengenezwa. Yaani mwalimu ametengeneza mfumo ambao wote wameumaster. Utofauti unaokuja tu ni namna kwenda kusimplify ule mfumo, kwamba akiwepo Azizi atakwenda kusofticate, akiwepo Chama atakwenda kusofticate. Wakikosekana timu itacheza, itashinda, lakini itabidi itumie nguvu zaidi katika kufanikisha yale malengo. Kwa hiyo wana system, wana structure, lakini pia wame maintain viwango na kuwa na wachezaji bora. Yaani inawezekana mtu akawa anakosekana, lakini anayeingia bado anakuwa ni bora ukompare na opponent anaye kutana naye. Yaani leo hii ukimchukua Kibwana Shomari, ukimchukua na Israel Mwenda, uwezo wao uwezo ukakompare na walinzi wengi wa kwenye ligi, ingawa wenyewe bado hawamfikia Okwasa katika ubora wao. Unaelewa? Si ukimchukua si Mudathir Yahya, ukamchukua basi na Abuya, wanaweza wakawa sio sawa kama na Aucho, lakini uwezo ukamkompare na kiungo mwingine yote kwa timu nyingine kwenye kile ambacho wanacho. Ndio maana mechi nyingi za Yanga wanashinda bila kelele, wanashinda bila magoli ya waamuzi, kwa sababu magoli yao mengi yanatengenezwa kwenye njia. Yaani timu yenyewe inakaa inatengeneza plani na kwenda inapata matokeo. Unaona? Na inaonekana kama vile Yanga wanacheza mechi rahisi kwa sababu daraja lao la ubora liko juu kuliko timu nyingine, tofauti na timu nyingine ambazo ukiziangalia zina bato kwa sababu daraja lao halitofautiani sana. Ni kwa siku nisha kuzungumza, tuna class tatu. Tuna class ya Yanga wao na daraja lao, tuna class ya pili ambapo unamkuta Simba, Azam na Singida wako pale, alafu kuna class ya tatu wale wengine kule chini. Kwa hiyo tuna ligi tatu katika ligi moja.
Tumemaliza hapo kwenye mchezo upande wa uwanjani. Young Africans wao wameonyesha utofauti, takribani basi 50 zinatarajiwa kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga. Hamasa aliyoifanya Ally Kamwe kama afisa habari wa klabu ya Young Africans imeonekana kulipa. Maafisa habari wengine, wasemaji wengine wana cha kujifunza kwa huyu Ally Kamwe.
Na nafikiri kuna hamasa lakini pia kuna ubora. Unajua mashabiki wetu nao wanaangalia huko. Kama utakuwa unafanya hamasa kwenye timu ambayo haina yani wekao ushindi, nani anakuja? Kwa hiyo Ally Kamwe anafanikiwa kwa sababu timu yake inafanya vizuri. Kwa hiyo hahitaji kutumia nguvu kubwa kufanya hamasa. Vitu vingi ambavyo atakwenda kuvibuni vitakliki haraka kwa sababu watu ni rahisi kuhamasika kutokana na mazingira ya nini ya timu. Sasa wewe unafanya mazingira ya hamasa, timu yenyewe inashinda tia maji tia maji, wakati mwingine ndio hivyo tena, mara sare mara nini, nani atakuja? Hawezi kuja. Kwa hiyo ubora wa timu unampa kazi rahisi, kwa sababu mtu anajua kwamba naweka 99% nikienda Tanga nashinda kutokana na kikosi ambacho niko nacho. Inaweza ikatokea matokeo tofauti, lakini itakuwa ni maajabu kama maajabu mengine. Kwa hiyo ubora wa kikosi cha Yanga ndio unafanya kazi ya Ally Kamwe kuweza kuwa rahisi, kwa sababu ni timu ambayo inavutia sio tu kucheza, kila hata na kuiangalia na hata kuifuatilia.
Sasa Salamba, shukrani sana, lakini kwenye usajili hatujaona Fabrizio Afrika akizungumza chochote mpaka sasa. Muda bado ama unaendelea kufanya uchunguzi wako?
Nimezungumza habari ya Rhulani Mokwena kwamba ana possibilities ya kuweza kufika Yanga, mazungumzo yanazungumzwa. Nilizungumza issue ya Faisal, ana possibilities za kuweza kwenda Yanga, hata kama pana stori nyingi zimekuwa zikizungumzika, naona. Lakini pia nimezungumza kuhusiana na beki yule Ibrahim Keita ambaye yuko kule Kongo, ana nafasi kubwa ya kuja kuchezea Yanga, kuja kuchukua nafasi ya Okwasi na mengine nitazungumza. Lakini pia nilizungumza kwamba kuna nyota mmoja kutoka Simba atatua Yanga msimu ujao.
Hilo umewafanya watu washikilie roho kukompea na hichi ambacho kinaendelea siku mbili tatu kuhusu Mpanzu ambaye hujagusia kabisa.
Mimi sijazungumza Mpanzu, hiyo anazungumza wao, na wala sijazungumza Mpanzu, lakini kwenye nyota mmoja atakwenda Jangwani. Karibu tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.
Sasa Salamba, shukrani sana, lakini kwenye usajili hatujaona Fabrizio Afrika akizungumza chochote mpaka sasa. Muda bado ama unaendelea kufanya uchunguzi wako?
Nimezungumza habari ya Rhulani Mokwena kwamba ana possibilities ya kuweza kufika Yanga, mazungumzo yanazungumzwa. Nilizungumza issue ya Faisal, ana possibilities za kuweza kwenda Yanga, hata kama pana stori nyingi zimekuwa zikizungumzika, naona. Lakini pia nimezungumza kuhusiana na beki yule Ibrahim Keita ambaye yuko kule Kongo, ana nafasi kubwa ya kuja kuchezea Yanga, kuja kuchukua nafasi ya Okwasi na mengine nitazungumza. Lakini pia nilizungumza kwamba kuna nyota mmoja kutoka Simba atatua Yanga msimu ujao.
Hilo umewafanya watu washikilie roho kukompea na hichi ambacho kinaendelea siku mbili tatu kuhusu Mpanzu ambaye hujagusia kabisa.
Mimi sijazungumza Mpanzu, hiyo anazungumza wao, na wala sijazungumza Mpanzu, lakini kwenye nyota mmoja atakwenda Jangwani. Karibu tena.